Sasa Nasoro, hivi jana mbona dozi mlioitoa hapo jana dhidi ya Stand United, mbona kama sio saizi yake? Kwa nini mmefanya vile?
Ujue kila siku tunaongea watu wanachokataa hawaamini. Ila huja kuamini. Yanga ni ina quality kubwa.
Quality?
Yanga ina quality ya wachezaji kubwa, huwezi kufananisha ndani ya Afrika Mashariki na Kati.
Sawa sawa.
Hii tunaongea watu hawataki kuamini, ila watakuja kuamini. Sisi tunatoa dozi hii CRDB Bank. Lile kombe la CRDB kuna mtu maalum tunamuhitaji.
Dozi ilikuwa ya mtu fulani.
Kuna mtu maalum tunamuhitaji na tunamuomba asikimbie.
Na
Kwa sababu sasa hivi anaongea yes, anatuhitaji sisi. Kama anatuhitaji sisi ndani ya CRDB inaonyesha kabisa sisi na yeye uwezo wa kukutana upo. Kwa hiyo asitukimbie.
hapo sasa unamzungumzia Simba au?
Ndio yeye sasa anasema anatuhitaji sisi. Sisi hatuwahitaji wao kwa sababu sisi Simba sisi kama kwetu mwembe wa uani. Unaangalia muda gani wa kwenda kuchuma embe. Au unaweza ukasema mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Ndio sawa na sisi na Simba. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba.
Nyie.
Na ndio maana tunatoa onyo kubwa kwa hizi timu zingine zinakuja kumuonesha tunataka kufanya kitu gani.
Sawa sawa.
Ukija kusema wale sisi tumewapangia kikosi kidogo cha afadhali, kwa sababu jana first 11 wachezaji 7, wachezaji 5 hawajawepo.
Nani nani?
Na kutajia wachezaji 5 hawajakuwepo.
Nani nani?
Jana hakuwepo Jobu. Ulimuona?
Sikumuona.
Halidi Aucho, ulimuona?
Sikumuona.
Mudasiri Haya, ulimuona?
Sikumuona.
Mzize ulimuona?
Sikumuona.
Pacome Zouzoua umemuona?
Yes, sijamuona.
Unasemaje first 11 ya Yanga Afrika?
Ina maana ngekope ingekuwaje bwana?
Na ndio maana akachezea mtu 8. Kwa hiyo sisi tunapanga huyu anakujaje. Stand tumewapiga goli 8 kabla ya mechi. Stand walimaliza maneno kutokea kwa msemaji wao. Kama ulisikia aliongea kabisa, tunataka kwenda kuwafundisha Yanga mpira.
Walisema
Tukaambia kumbe mna mdomo.
hatuje FC.
Kama ukija kimya kimya utapewa dozi ndogo. Ukija una maneno mengi unapigwa dozi kubwa.
Au ile kauli yake ya kusema tunaenda kucheza na Tuje FC.
Tunamuomba Masau Bwire atie nywele maji.
Mwasabie?
Atie nywele maji.
Kwa nini sasa?
Tunataka kwenda kumuuliza alipataje suluhu Samuel.
Hiyo mechi ya kuuliza hiyo. Ya maswali.
Sio maswali. Kuna tsunami mzito inakuja. Kuna biharusi wetu ndo tunamtafuta. Sisi tunapiga kipigo hichi, yupo biharusi wetu tunamtafuta. Na ndio tawi letu.
Mnamwandaa. Yaani ujarusi ni tawi wenu.
Kwa sababu watu wengi wanaongea kuwa Yanga tawi lake Singida, wanakosea. Sisi tawi letu kubwa ni Simba Sports.
Kumbe
Simba Sports ni tawi la Yanga. Simba Sports ni academy ya Yanga Afrika.
ndio
Kwa vigezo, sio naongea ovyo ovyo, kwa vigezo.
kwa vigezo
Simba ndio timu pekee yake iliyofungwa mara nyingi na Yanga.
Simba.
Simba ndio timu iliyofungwa goli nyingi na Yanga. Hakuna timu nyingine yoyote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Simba ndio timu sisi tunaangalia sasa hivi mchezaji gani kakua kiwango aje kucheza timu kubwa.
Ndio.
Ndio hiyo academy. Ukimzungumzia Singida, Singida hajapigwa mara 4 mfululizo na Yanga Afrika. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Simba Singida hajawahi kufungwa mara 4 mfululizo na Yanga.
Hajawahi
Simba akafungwa hajafungwa.
fungwa.
Na nakwambia kingine, ukimsikia mtu anaongea sindano imemuingia. Kama sindano imekuingia badilisha kalio.
Hilo dongo sasa.
Sio dongo. Sisi tunazungumzia quality ya timu yetu. Ndani Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna timu isiyofungwa na Yanga mpaka hivi sasa.
Zote mnazichakaza.
Nitajie mpaka sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara hakuna timu isiyofungwa na Yanga. Hakuna. Kila timu imelamba joto ajiwe na Yanga.
Hivi kwa nini sasa ndio mmeamua?
Hii ni quality ya wachezaji. Na ndio maana tumefunga timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni quality ya wachezaji. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Hii ni quality. Chama anaoanza sabu Yanga Afrika, Simba anaanza.
Sawa sawa. Unaona jana wale wa kumbeza kwa muda mrefu, lakini jana akafanya mambo makubwa kweli yani.
Sio sisi tulikuwa tunambeza. Sisi tulikuwa tunaongea tokea ipo Simba. Na watu walikuwa wanatukatalia, tukaongea katika timu ya Simba hakuna mchezaji anaokuja kwanza kwenye kikosi cha Yanga Afrika kwa quality ya wachezaji wa Yanga Afrika.
Sawa sawa.
Watu wakawa wanabisha. Cha kufanya Elisi akaenda kutoa roho yao. Maana Chama ilikuwa roho ya Simba. Ilikuwa roho ya Simba. Nazungumza kocha alikuwa akija Simba anaambiwa afate mfumo wa Chama, sio Chama afate mfumo wa kocha. Hii ndio imekuja kutoka ndani ya Yanga Afrika, Chama anakaa mbao, ndio unaonesha quality.
Kumbe
Hii ni quality ya wachezaji.
sawa sawa.
Au kidogo nikuulize wewe, unaweza ukamtoa Khalid Aucho ukampanga Kagoma?
Niulize. Inawezekana.
Utakuwa unachekesha watu.
Mnaangalia.
Utakuwa unachekesha watu.
Wanaosema Khalid Aucho ni bora kuliko Kagoma kweli?
Khalid Aucho, sisi watu wa Yanga tunalalamika na tunasikitika, tumempata umri ushakwenda.
Kwamba
Yaani Khalid Aucho sawa sawa na kisu cha mgema, kinaisha na makali yake.
kwa sasa kaishi.
Quality ya Khalid Aucho huwezi kufananisha na mchezaji yote ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Huwezi.
Quality ya Khalid Aucho huwezi kufananisha na kiungo yoyote ndani ya ligi hii yetu.
Kuna Fei pale.
Ukimzungumzia Fei umemzungumzia namba 10. Si ushaelewa? Khalid Aucho namba 6 tunazungumzia. Fei mchezaji mzuri, hana shida yoyote.
Hiyo.
Fei mchezaji mzuri, na ndio maana kuna timu mpaka leo inaishia kumtolea udenda, kumpata haimpati. Kwa sababu Fei mchezaji mzuri. Na pili, labda nikwambie kitu kimoja, kama huna hela shehe wangu, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kumbe
Na ndio maana dirisha dogo hapo uliwasikia Simba tunamchukua Fei, tunamchukua Fei, kiko wapi?
kimya.
Fei ni mchezaji wa gharama. Gharama ya mchezaji Fei hawezi kwenda kucheza timu kama Simba.
Na nyinyi pia si mnamtaka.
Sisi hatumuhitaji Fei, sisi tukimhitaji Fei tutasema home is home.
Kwa anarudi muda wote.
Sisi hatumuhitaji Fei, tukimhitaji Fei home is home. Hii kanayo.
Lakini za ndani zinaonekana kabisa mnamtaka Fei.
Labda nikwambie kitu kimoja, labda nikuweke sawa, hii nakupa ya ndani.
Nipe za ndani kwanza.
Subiri ligi isha, afu Fei utamwona anavaa jezi gani.
Utamkuta unyamani pale.
Hii ndio Yanga Afrika.
Utamkuta unyamani pale.
Akicheza Simba, Fei akivaa jezi ya Simba na kugia 50,000 mimi.
Weka kumbukumbu hapo mwandishi. Tarehe ngapi leo?
Soro.
Nakwambia tena, Fei akicheza Simba, hii clip weka.
Naiweka hiyo.
Akicheza Simba, sawa, njoo uchukue 50 kwangu.
Hela hizo.
Sijawahi kuzungumza mchezaji huyu anakwenda huko akakosekana. Ukiona anachozungumza shughuli
Imeisha.
susha leo, ukisikia anaongea shughuli imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha. Home is home.
Tegemea kirudi.
Anakwenda kucheza nje hapo.
Home is home. Nje itakuwa Yanga Afrika.
Nimeamua.
Labda nikusimulie kitu kimoja, ni wapi bado faida. Aliondoka Haruna Niyonzima, alirudi hakurudi?
Airudi.
Aliondoka Bernard Morrison na watu wakamtukana, alirudi hakurudi? Kama mkao kula.
Pia anarudi.
Hii ndio Yanga Afrika.
Pia anarudi.
Hii ndio Yanga Afrika. Angalia zile posti za kejeli zote bado zipo kwenye akaunti yake.
Hamna.
Na angalia sasa hivi anaposti nini?
Wanasema hela za kumlipa hamna.
Ha?
Hela za kumlipa hamna.
Yanga ndio timu peke yake sasa hivi ina wachezaji ghali. Hauwezi kufananisha na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ghali sasa hivi kwenye ligi hii. Au unalikataa?
Naikubali.
Kama Stephane Aziz Ki ndio mchezaji ghali, sawa, yupo ndani ya Yanga Afrika, inakuwaje Yanga mchezaji wanamtaka ligi kuu anamshindwa?
Pesa ndefu.
Na hatujawahi sisi na Simba tukagombea mchezaji wakachukua wao.
Na wenyewe wote mnakuwaga mabingwa.
Sisi tuna watu wa mpira. Alafu pili, Yanga inaongozwa na Mwarabu. Yanga iongozwa na Muhindi. Ukiondoa Simba na ukitoa Simba na India, kama kuna sehemu nyingine yoyote watu wamekuwa na zamana kumpa Muhindi timu na kupa hela.
Kwani kuna Kuna tofauti gani wa Muhindi na Mwarabu kwenye swala?
Muhindi Tanzania ndo anapewa timu, anaitwa tajiri. Ukienda nchi za watu, Muhindi mfanyakazi wa ndani. She wangu, nenda kaangalie timu zote kubwa duniani na timu zenye mafanikio zenye vikombe wanaongozwa na Waarabu.
Acha wewe.
Ukizungumza Man City Waarabu, PSG Waarabu, sawa, Yanga Afrika Waarabu. Nitajie Muhindi yuko wapi? Muhindi utapata Simba na India duniani. Zidi hapo Muhindi ukaenda nchi nyingine, Muhindi mfanyakazi wa ndani. Kwao hata nyumba za kulala hakuna, wanalala nje. Wahindi, nenda India. She wangu, ila Tanzania mtu anaitwa Muhindi anapewa timu.
Sasa Nasoro, turudi Zanzibar kule. Simba anaelekea pazuri naweza nikasema, na anaitaka kweli kweli fainali.
Anataka?
Anataka fainali.
Mimi nitaiongelea historia ya Simba.
Kwa ufupi mnipe historia.
Historia ya Simba haijawahi kuitoa timu kutoka South Africa. Kama yupo mwana Simba aje.
Haijawahi kuitoa South Africa.
Nitajie Simba haina historia kuitoa timu yoyote kutoka South Africa. Kama yupo mwana Simba anasema Simba imewahi kumtoa timu kutoka South Africa, haje kunijibu. Nampa hela chai. Unasikia anakuambia safari hii.
Safari hii
Manake Simba haina historia kuwatoa watu wa South Africa.
Wanaweza wakawatoa.
Nakuja mimi nakuja kwa historia, zipo nyingi. Aje historia hiyo. Simba ana historia ya kuanza nyumbani kwenda ugenini akapita hatua robo au nusu. Kama yupo mwana Simba mwambie aje anijibu.
Watakujibu kwenye comment.
Hakuna.
Watakujibu kwenye comment.
Hakuna. Hiyo ndio historia ya Simba. Kwa hiyo mimi siioni.
Lakini wamzamilia ubaya ubwela sasa hivi.
Mimi
Robo ilikuwa kwa muda mrefu, sasa hivi umeingia nusu. Uone kama ni habari nzuri.
siioni. Bahati mzuri ile timu inatoka Soweto. Ukiona wanapiga kelele wanaumwa, waambie chama dispensary ipo.
Wakatibiwe.
Wakatibiwe. Ukiona mtu, ukiona kama vile, ujue sindano ishaingia na chama dispensary. Chama dispensary ipo, iende kafanyaje? Wakatibiwe.
Tibiwe.
Ya.
Kwa Simba watoboi huko.
Hawapo.
Imeisha.
Nimekuambia kama yupo mwana Simba mwana historia hiyo aje. Mimi naweka swali wazi, kama yupo mwenye historia hiyo aje. Shangazi yao kapita huyu, wamuite.
Shangazia udosa.
Alikimbia klauni, nilimuuliza swali hili, nimekuambia hata kiongozi wa Simba hili swala naliongea hawezi kukujibu.
Sawa sawa.
Hili swala nakwambia sio hawa kija mchuzi, hawa vishakunaku, sio hawa vishakunaku, hata tajiri yao hawezi kujibu hili nalozungumza.
Sawa sawa. Sawa.
Nampisha Salum.
Sawa.